Mpendwa mtazamaji wangu, asubuhi ya leo ningependa tena nikakualike katika neno la Bwana. Mimi hupenda kusema neno la Bwana ni taa na ni mwangaza wa njia zako. Asubuhi ya leo, kabla hujaenda katika shughuli zako za kila siku, ningependa kukukaribisha kwenye neno hili ambalo ni taa, ambalo litakuongoza, litakumulikia njiani siku nzima. Utatembea na hili neno na litakusaidia. Anayeleta neno la Bwana, majina yangu ni Pastor Bilha Chebet Ochola. Nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana na ni Mwokozi ndani ya maisha yangu. Mimi ni mchungaji na pia mimi ni mke wa mchungaji. Ninahudumu katika kanisa la Jesus Gospel Power Ministry. Tuko pale Jericho opposite Happyland. Ukifika mahali pale utatupata. Mpendwa mtazamaji wangu, asubuhi ya leo ningependa kukualika katika neno la Bwana. Nipatie tu muda wako mdogo nikakupatie neno la Bwana ambalo litakuwa taa na mwangaza wako asubuhi ya leo. Litakuangazia mahali ambapo kuko na giza, neno hili litaleta nuru. Mahali ambapo hakuna tumaini, neno hili litaleta tumaini asubuhi ya leo. Naenda kusoma neno la Bwana katika kitabu cha Daniel, mstari wake ni wa 3, 23 to 27, na ninaamini utabarikiwa. Biblia inasema hivi: na watu hawa watatu, Shadrach, Meshach na Abednego, wakaanguka hali wamefungwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa inawaka moto. Ndipo Nebukadneza akastajabu, akainuka kwa haraka, akawaambia mawaziri wake, je, hatukuwatupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli, e mfalme. Akajibu akasema, tazama, nawaona wanne nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana dheraha, na sura yake yule wanne ni mfano wa mwana wa miungu. Kisha Nebukadneza akaukaribia mdomo wa ile tanuru iliyekuwa inawaka moto, akanena akasema, enyi Shadrach, Meshach na Abednego, watumishi wa Mungu aliye hai, tokeni nje huko, tokeni nje huko huku. Ndipo Shadrach, Meshach na Abednego wakatoka katika moto. Ningeamini tukaombe, mtazamaji wangu. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru Bwana, ninakuinua ni kwa sababu ya neno lako. Asubuhi ya leo Bwana, ukanitumie jinsi itakavyokupendeza. Achilie neno hili likapata nafasi ndani ya maisha ya mtu. Mimi nisionekane Bwana, lakini wewe ukaonekane kupitia neno lako asubuhi ya leo, maana sifa na utukufu zitakurudia wewe, na ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba nikiamini. Mpendwa mtazamaji wangu, asubuhi ya leo kichwa cha ujumbe wangu ni Bwana atakutumia mtu wa nne. Asubuhi ya leo kichwa cha ujumbe wangu ni Bwana atakutumia mtu wa nne. Neno la Bwana linasema kulikuweko na watu watatu ambaye walikuwa wanaitwa Shadrach, Meshach na Abednego. Watu hao watatu walikuwa ni watu ambaye wanamcha Bwana, ama walikuwa ni vijana ambaye ni vijana wenye imani, ambaye walikuwa wanamtafuta Bwana kwa ukamilifu. Biblia inasema huyu mfalme Nebukadneza akaunda sanamu. Wakati aliunda sanamu yake, akatoa amri watu wote ambaye walikuwa katika ule mji ama ambaye walikuwa katika hiyo area waiabudu hiyo sanamu. Lakini katika hawa watu ambao walikuwa mahali pale, Biblia inasema kulikuweko na hawa vijana watatu. Maandiko inasema walikuwa wakiitwa Shadrach, Meshach na Abednego. Biblia inasema asubuhi ya leo hawa vijana, wakati amri ya mfalme ilitangazwa kila mahali ya kwamba kila mtu atakayesikia sauti hii asiabudu Mungu mwingine, aabudu ile miungu ya mfalme Nebukadneza. Lakini hawa vijana watatu walikuwa ni mashujaa wa imani. Wakasema, sisi hatutaiabudu miungu ambaye mfalme ametengeneza. Sisi kuna Mungu wetu ambaye tutamwabudu, ambaye ni Mungu aishie milele. Biblia inasema mfalme akatoa amri akasema, yoyote atakaye kaidi amri yake ama atakaye kataa Kuiabudu miungu yake atatupwa kwenye tanuru ya moto. Biblia inasema moto uliashwa muda wa siku 3 mchana na usiku. Yoyote atakaye kaidi amri atarushwa kwa hiyo moto. Maandiko inasema hawa vijana watatu wakasema, sisi hatutaabudu Mungu mwingine ambaye hatumjui, maana tuko na Mungu wetu ambaye ni Mungu wa mbinguni ambaye anastahili kuabudiwa. Maandiko inasema nini katika mstari wa 23? Na watu hao watatu Shadrach, Meshach na Abednego wakaanguka hali wamefungwa katika ile tanuru iliyekuwa ikiwaka moto. Mfalme Nebukadneza alitoa amri, akaambia mawaziri, maana wakati hawa vijana walikataa, walifungwa wakapelekwa kwa mfalme. Wakaambia mfalme, hawa ndio watu ambaye wamekaidi amri yako. Maandiko inasema walichukuliwa wakafungwa mikono zao na miguu yao, na kuna moto ambaye ilikuwa imeashwa. Maandiko inasema vijana walichukuliwa wakarushwa kwenye hiyo tanuru ya moto, mahali pale wakiwa hali wamefungwa. Wakati nilikuwa nikisoma haya maandiko nikiyatafakari, nilikuwa ninaona mtu ambaye amefungwa akirushwa mahali ama akitupwa mahali huwa anakosa balance, na hata kuamka haezi amka, na hata kujitetea. Kama moto ingekuwa ina makali zaidi, watamani kutoka hawangetoka. Kwa nini? Maana wamefungwa. Biblia inasema mstari wake wa 24, ndipo Nebukadneza akastajabu, akainuka kwa haraka, akanena, akawaambia mawaziri wake, je, hatukuwatupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Wakati hawa vijana walitupwa, mfalme aliletewa kiti akaketi. Akasema, wacha niwaone hawa watu waliyekaidi amri yangu jinsi watakavyoteketea siku ya leo. Mfalme akaletewa kiti akaketi mahali pale. Wakati mfalme alikuwa anaangalia ile tanuru ya moto, maandiko inasema mfalme Nebukadneza alistajabu. Akauliza mawaziri, kwani kwa hii moto tulitupa watu wangapi? Tulitupa watu watatu na mimi ninaona wakiwa wanne. Mfalme akastajabu sana, akaambia mawaziri, hebu kujeni, kwa hii moto tuliwatupa watu wangapi? Mawaziri wakaambia mfalme, wakajibu wakamwambia mfalme, kweli e mfalme, tulitupa wakiwa watu watatu. Na mfalme akaona walikuwa wanne kwenye hiyo tanuru ya moto. Sikia maandiko inaendelea kusema nini asubuhi ya leo. Kisha Nebukadneza akaukaribia mdomo wa ile tanuru ya moto uliyekuwa ikiwaka moto, akanena akasema, enyi Shadrach, Meshach na Abednego, watumishi wa Mungu aliye hai, tokeni nje huku, tokeni nje huku. Mfalme Nebukadneza alisongea ile moto, na maandiko inasema wakati alisongea ule mdomo wa moto, anaendelea kutolea mawaziri ushuhuda. Anasema, mimi ninawaona wakiwa watu wanne kwenye tanuru ya moto, na huyu mtu wa nne si mtu wa kawaida, anaonekana ni kama ni mwana wa miungu. Asubuhi ya leo ninataka kunena na mtu asubuhi ya leo. Maandiko inasema Mungu alitumana mtu wa nne kwenye ile tanuru ya moto. Biblia inasema kulikuweko na mtu ambaye hakukuwa wa kawaida kwenye hiyo tanuru ya moto. Kulikuweko na mtu ambaye alikuwa ni mwana wa miungu. Biblia inasema mfalme akashuhudia mwenyewe, akasema, ninawaona wakiwa ndani ya moto, wamefunguliwa na wanamsifu Bwana. Ninataka kusema nini asubuhi ya leo? Wenda wewe uko kwenye moto ambaye unawaka kama ambaye Shadrach, Meshach na Abednego walirushwa ndani. Wenda moto umewaka kwenye ndoa, wenda moto umewaka kazini, wenda moto umewaka maishani, kwenye huduma moto umewaka. Hakuna tena mtu atakaye kuelewa ama utakaye mweleza akuelewe. Ningependa kukutia moyo asubuhi ya leo. Mungu anakutumania mtu wa nne kwenye ile tanuru ya moto ambayo umetupwa ndani. Wenda umesingiziwa, umejipata uko gerezani, umefungwa miaka mingi, hauna tena tumaini, umebaki na maswali ambaye hayana majibu. Asubuhi ya leo ninanena na mtu, Bwana anaenda kukutumia mtu wa nne kwenye hiyo moto inayewaka, kwenye hiyo dhoruba na gharika ambaye inawaka kama moto.
Bwana anaenda kukutumia mtu wa nne. Biblia inasema huyu mtu wa nne hakukuwa ni mtu wa kawaida. Sijui ninaongea na nani asubuhi ya leo. Wewe ambaye unanitazama, wewe ambaye unasikiza neno hili, wenda unasikiza neno hili ukiwa mahali ambapo umefika mwisho. Wenda unasikiza neno hili hata na wenye jamaa wamekukataa. Wenda unasikiza neno hili ukiwa katika ile hali ambaye si ya kawaida. Mpendwa mtazamaji wangu asubuhi ya leo, Bwana anaenda kukutumia mtu wa nne. Hauko peke yako kwenye hiyo tanuru ya moto. Moto hauko peke yako. Wewe inua imani yako juu na ukamsifu Bwana. Maana maandiko inasema hawa vijana walipotupwa kwenye hiyo tanuru ya moto hawakunyamaza mahali pale, walimsifu Bwana. Na ninaona maandiko ikisema Shadrach, Meshach na Abednego wakisema hata kama huyu Mungu hatatuokoa kwenye hii moto, sisi tutawekwa tu. Yaani vijana wenye imani, vijana wenye wameinua imani yao kwa Bwana, wanasema hatutatumikia miungu mingine ambazo hatujui, hatutatumikia miungu mingine ambazo hatuzitambui, hatutatumikia miungu mingine ambazo sisi hatujazielewa zinatoka wapi. Vijana walikataa, wakasema hapana, tutamtumikia Mungu aishie milele. Tutamtumikia Mungu ambaye ni Mungu mtakatifu. Hata kama atatuacha tuugue kwenye hii moto, yeye atabaki kuwa Mungu. Asubuhi ya leo mpendwa, kwa hiyo shida ambayo unapitia, kwa hiyo hali zako, kwa hiyo mambo ambaye yamekusonga, ambaye yanawaka kwenye maisha yako kama moto, ambaye yanawaka kwenye ndoa yako kama moto, ambaye yanawaka kwenye huduma yako kama moto, ningependa kukutia moyo asubuhi ya leo. Kuna mtu ambaye Bwana anakutumia. Maandiko inasema Mungu alituma mtu ambaye hakukuwa ni mtu wa kawaida. Nebukadneza alishuhudia. Nebukadneza alitazama yeye mwenyewe, akaona tulitupa watu wakiwa watatu, lakini kuna mtu ambaye ni wanne, ambaye si mtu wa kawaida. Mpendwa, kwenye maisha yako Bwana anakutumia mtu ambaye si wa kawaida. Bwana anaenda kuachilia destiny connector ambaye si wa kawaida kwenye maisha yako. Maana alitumana. Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego ndiye Mungu ninayemzungumzia leo, ama ndiye Mungu ninayemtangaza leo, na ndio Mungu aliyewatendea hao anaweza kukutendea na wewe. Sijui ni hali gani unapitia asubuhi ya leo. Umekuwa na usiku ambaye umekuwa ni usiku mgumu. Umekuwa na usiku ambaye umekuwa ni usiku wa mawazo mengi, na hata usingizi hujapata usiku kucha, kumepambazuka kwa sababu yako. Ningependa kukutia moyo asubuhi ya leo. Inua imani yako kama hawa vijana, ukajitie nguvu, ukaseme ya kuwa mimi kumepambazuka kwa sababu yangu. Maana Bwana anaenda kukutumia mtu wa nne. Kwa hiyo shida ambayo unapitia, magonjwa yamekusonga, una magonjwa baada ya magonjwa, unatoka hospitalini ukirudi hospitalini imekuwa ni mahali pako pa kuishi. Hapana, asubuhi ya leo wewe unayesikia sauti hii, Bwana anaenda kukutumia mtu wa nne ambaye si mtu wa kawaida, atakaye kuinua, atakaye kutetea, atakaye simama kwa sababu yako. Wenda uko na mgonjwa hospitalini, asubuhi ya leo umeamka kujitayarisha, ukaende ukaone mgonjwa wako. Mambo yameendelea kuwa mabaya zaidi, hali imeendelea kuwa ngumu zaidi. Asubuhi ya leo Bwana anaenda kukutumia mtu wa nne. Ningependa tu kunena na moyo ambaye uko tayari, na moyo ambaye uko tayari kupokea huyu mtu ambaye si wa kawaida. Maandiko inasema Nebukadneza akasema huyu mtu ambaye ni wa nne si mtu wa kawaida. Pendwa mtazamaji wangu asubuhi ya leo, Bwana anaenda kukutumia mtu ambaye si wa kawaida. Bwana anaenda kuachilia neema kwenye maisha yako ambaye si ya kawaida. Bwana anaenda kuachilia kibali kwenye maisha yako ambaye si ya kawaida. Unapojiandaa kwa sababu ya shughuli zako, ningependa tu uamini pamoja na mimi ya kwamba ninapoenda kuomba kuna mtu wa nne anaanguka kwenye maisha yako. Kuna mtu wa nne anakuja kwenye hizo hali zako. Safari ya huduma ambaye umeianza, unaona ni kana kwamba ni ngumu. Ninaongea na wewe mtumishi wa Mungu, unaona kana kwamba huduma imekuwa mzigo, imekuwa mzito. Unaona kana kwamba unaweza kurudi nyuma. Uliingia katika maisha ya ndoa, unaona mke wako ama mume wako akuelewi.
Unaona kana kwamba umekata tamaa. Ningependa kusema nini asubuhi ya leo? Bwana anaenda kukutumia mtu wa nne ambaye anaenda kukufanyia njia mahali ambapo hakuna njia, ambaye anaenda kutembea na wewe kwenye safari ambaye umeanza. Wakati ulianza safari ya huduma, uliona ni kana kwamba ni nyepesi. Imefika katikati umekata tamaa. Unasikia kana kwamba utaacha hiyo huduma. Umeanza safari ya kazi, umefika mahali pale kazini, unaona kana kwamba hii kazi hautaendelea naye, unatamani hata na kuresign hiyo kazi yako. Hapana mpendwa, asubuhi ya leo unayesikia sauti hii, Bwana anaenda kukutumia mtu wa nne. Mfalme Nebukadneza akashangaa, akawaita mawaziri, kujeni muone, kujeni mtazame. Kwa hii moto ninaona huyu si mtu wa kawaida. Maadui zako wataulizana, tulimchochea aachishwe kazi, tulimchochea aache kazi, tulimrushia magonjwa angamie, tulidhani kuwa anamalizika, na kumbe ndio mwanzo wa Mungu. Asubuhi ya leo mpendwa, ningependa kunena na mtu, ningependa kuzungumza na mtu. Wewe ambaye unaisikiza sauti hii, popote ulipo, haijalishi uko wapi, haijalishi asubuhi ya leo unaamkia kuenda kotini, wamekunyang'anya haki yako, wewe ni mwanamke mjane, wamekunyang'anya haki yako, umetafuta haki umekosa. Toka na neno hili kwenye nyumba yako, ya kwamba Bwana anakutumia mtu wa nne, atakusaidia, utaweza kupenya, utaweza kufika mahali ambapo unataka kufika, utaweza kufika mahali ambapo Mungu anataka ufike. Ninapenda sana mambo ambayo Paulo anasema. Paulo anasema ninayaweza mambo yote kupitia Kristo anitiaye nguvu. Tembea na hizi nguvu za Bwana ambazo ziliokoa hawa vijana wenye imani. Tembea na hizi nguvu za Bwana ambazo zilifanya Mfalme Nebukadneza akastajabu, hata akaweza kusongea ile tanuru ya moto akajionee mwenyewe. Maandiko inasema Mfalme Nebukadneza alifungua kinywa chake akawaita, Shadrach, Meshach na Abednego, watumishi wa Mungu aliye hai. Hao wanayekuchochea kazini, hao wanayekuchochea kwenye biashara, hao wanayepinga ndoa yako, mawifi zako wamekuinukia, mashemeji wamekuinukia, wakwe zako hawataki kukuona, hawataki kusikiza habari zako. Kuna mtu wa nne Bwana amekuandalia asubuhi ya leo. Kuna mtu wa nne Bwana ameachilia kwa sababu yako asubuhi ya leo. Wenda umekosa hata na hiyo karo ya kuweza kulipia watoto wako school fees. Wenda na hata ninaongea na mtu ambaye amefungiwa nyumba, anasikiza ujumbe hii akiwa amelala kwa jirani. Wenda usiku kucha umekuwa ni usiku wenye ugomvi, haujalala kwenye nyumba yako, umelala kwenye jirani. Mpendwa mtazamaji wangu, asubuhi ya leo Bwana anaenda kukutumia mtu wa nne. Nataka uinue mambo haya kama Paulo, utembee ukiwa mshindi ukisema kama Paulo, ninayaweza mambo yote kupitia Kristo anitiaye nguvu. Unaposikia neno la Bwana, unapotamani neno la Bwana likaanze kufanya kazi ndani yako, kubali hizi nguvu za Bwana ambazo Paulo anazungumzia. Unaweza mpendwa, asubuhi ya leo kuinuliwa tena, unaweza kukumbukwa tena, unaweza kubarikiwa tena, unaweza kuinuliwa tena na kuwekwa meza moja na mfalme. Ninaona mtumishi mmoja alikuwa akiitwa Mefiboshethi. Huyu mtumishi Mefiboshethi alikuwa ni mtu ambaye amedharauliwa, alikuwa ni mtu ambaye ametengwa kwa sababu alikuwa ni kiwete na alikuwa ni mtu ambaye afai tena. Maandiko inasema huyu Mefiboshethi alikuwa ametengwa na hata alikuwa amewekwa mahali kando. Maandiko inasema siku moja mfalme Daudi akasema, je, kuna mtu mmoja katika nyumba ya Saul ninaweza mleta tukaketi na yeye meza moja? Mtumishi wa Daudi mmoja akasema kuna mtu mmoja ninamjua ambaye anaitwa Mefiboshethi. Maandiko inasema Mefiboshethi aliweza kuletwa meza moja na akaketi meza moja na mfalme. Mfalme akasema kuanzia leo utakuwa ukikula na mimi meza moja. Hakuna kitu Mungu haezi kufanya asubuhi ya leo. Wewe ambaye umedharauliwa, unaweza kukumbukwa tena. Wewe ambaye umesaulika, unaweza kukumbukwa tena. Biblia inasema Bwana anaenda kukutumia mtu wa nne kwa hiyo hali zako, kwa hiyo mambo ambayo unapitia. Mimi sijui unapitia nini asubuhi ya leo. Sijui ni nini imekusonga. Usiku kucha haujapata usingizi. Imekuwa ni usiku wa machozi, imekuwa ni usiku wa maombolezo, imekuwa ni usiku wa kilio. Bwana anaenda kukutumia mtu wa nne. Ningependa uamini neno la Bwana. Ningependa ushike hili neno na litakusaidia. Umetafuta hata na mchumba hujapata. Umetafuta na ndoa haujapata. Umekimbia ofisi kwa ofisi ukitafuta kazi hujapata. Na hata ninaongea na wewe asubuhi ya leo, unajitayarisha kwenda kwenye interview yako. Ukifika ukifanya interview unakataliwa. No, tembea na mtu wa nne. Wenda ni Mungu alikuwa anataka usikize sauti hii, utoke na hili neno ukaende ukafaulu. Kuna mtu wa nne Bwana amekuandalia. Asubuhi ya leo tembea na hili neno. Tembea na hili neno. Wewe unaweza. Wacha kujidunisha. Wacha kukaa mahali pale ukijidunisha. Asubuhi ya leo ningependa kukutia moyo ya kwamba kuna Mungu awezaye kuleta mifereji ya maji kwenye jangwa. Umekaa kwenye hiyo jangwa miaka mingi, jangwa ya umaskini, umekaa kwenye jangwa ya madeni, umekaa kwenye jangwa ya magonjwa, umekaa kwenye jangwa ya magereza. Asubuhi ya leo mpendwa, kuna Mungu awezaye kuleta mifereji ya maji jangwani. Yeye Mungu anasema ni yeye peke yake anaweza kuleta mifereji ya maji kwenye jangwa. Na maandiko inasema anaweza kufanya mahali ambapo kulikuwa ukiwa kukakaliwa tena na watu. Boma ambayo ilikuwa imedharauliwa, boma ambayo ilikuwa imekataliwa, boma ambayo ilikuwa inanyoshewa kidole, Bwana anaweza tena kufanya ile boma ikaheshimika kupitia wewe unayesikia neno hili. Tembea na mtu wa nne. Hauko peke yako kwenye hii safari. Mruhusu Bwana akatembee na wewe, maana anasema anaenda kukutumia mtu wa nne kwenye maisha yako, anaenda kukutumia mtu wa nne kwenye kazi yako, anaenda kukutumia mtu wa nne kwenye biashara yako. Sijui ninaongea na nani asubuhi ya leo. Ninajua mpendwa, umekata tamaa, hausikii tena kusonga mbele, miguu yako imeisha nguvu, mwili wako umedhoofika, umeisha nguvu kabisa. Mimi Bwana amenituma kwako asubuhi ya leo. Kumepambazuka kwa sababu yako, ni jua ya neema imeangaza kwa sababu yako. Usikate tamaa, ni wakati wako wa kusonga mbele na kujitia nguvu na kusema ninayaweza mambo yote kupitia Kristo anitiaye nguvu. Ninayaweza mambo yote kupitia Kristo anayenitia nguvu. Ninafurahia sana mtumishi wa Mungu Paulo. Paulo anasema ninakaza mwendo nikaifikie meda ya dhahabu ambaye Bwana ameandaa kwa sababu yangu. Hili ingekuwa ni ombi langu na ni ombi lako asubuhi ya leo. Tukakaze mwendo mpendwa, tukafike mahali ambapo Bwana anataka tufike. Licha kuna kukataliwa, kuna kurushwa kwenye tanuru ya moto, kuna kutengwa, lakini nataka kusema nini asubuhi ya leo? Hauko peke yako kwenye safari hii. Haujaanza peke yako safari hii. Kuna vitu ambazo Bwana amekuandalia. Kuna mambo mazuri ambaye Bwana amekuandalia. Ni wewe ukasonge mbele, ukachukue neno hili na neno hili likakusaidie. Mpendwa mtazamaji wangu asubuhi ya leo, ningependa tu uinue imani yako ninapoomba na wewe. Ningependa uinue imani yako mbele za Bwana ya kwamba kuna mtu wa nne Bwana ameachilia kwa sababu ya maisha yako, ya kwamba kuna vitu vizuri Bwana amekuandalia. Nataka ujitie moyo na ujitie nguvu ya kwamba unaweza mambo yote. Unaweza kufika mahali ambapo wazazi wako hawakufika, kufika mahali ambapo mtu kwenyu hakuna mtu alifika. Unaweza, maana kuna mtu anayekutia nguvu asubuhi ya leo. Ningependa tu inue imani yako na tukaombe pamoja na wewe asubuhi ya leo. Na kama uko mgonjwa, tarajia unaenda kupata uponyaji asubuhi ya leo, maana tunamtumikia Mungu ambaye ni Mungu mkubwa na ni Mungu mponyaji. Ndio Mungu ninayemtangaza asubuhi ya leo. Amini tunapoomba. Baba, katika jina la Yesu, mfalme wa ajabu, ninakuinua, ninakutukuza, maana wewe ni Mungu. Asante kwa neema yako, asante kwa nguvu zako asubuhi ya leo Bwana.
Asante ni kwa sababu ya neno lako Bwana limepita kwenye masikio yetu Mungu asubuhi ya leo. Ninamwombea mtazamaji wangu Bwana asubuhi ya leo Bwana, wenda kuna changamoto ambaye anapitia. Wenda kuna vitu Bwana ambazo zinawaka kwenye maisha yake kama moto. Wewe Mungu uliyemtumia Shadrach, Meshach na Abednego, mtu wa nne kwenye tanuru ya moto, Baba, ninaachilia hizo nguvu kwenye maisha ya mtazamaji wangu asubuhi ya leo. Naye ukamtumie mtu wa nne akaweze kupenya, akaweze kuenda viwango vingine, akaweza kuenda level nyingine kwa utukufu wa jina lako. Baba, ninaombea wagonjwa wote asubuhi ya leo wako kwenye vitanda vyao Bwana, ninawaombea uponyaji asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Ninaomba na huyo msafiri Bwana anayesafiri katika vyombo mbalimbali asubuhi ya leo, ninatangaza Bwana akasafiri salama katika jina la Yesu. Asante maana wewe ni Mungu mwaminifu, na ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba nikiamini. Amen, amen, amen. Pendwa mtazamaji wangu, majina yangu ni Pastor Bilha Chebet Ochola. Nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana na ni Mwokozi wa maisha yangu. Nilianza nikisema mimi ni mchungaji na pia mimi ni mke wa mchungaji. Tunahudumu kanisa la Jesus Gospel Power Ministry. Tuko pale Jericho, tuko opposite Happyland. Ukifika tu mahali pale utatupata, tuko mahali pale. Na ningependa kukupatia nambari yangu ya simu, wenda unaweza fika mahali pale ukakuwa confused, ukakosa ukashindwa utaingia wapi. Nambari yangu ya simu ni 07 68 47 29 80. 07 68 47 29 80. Ukifika mahali pale ukinipigia, mpendwa mtazamaji wangu, nitapokea simu yako na nitakuelekeza mahali ambapo kanisa letu liko. Kwa mashauri, kwa maombi, tutaomba pamoja na wewe, na kuna mambo makubwa ambaye Bwana atafanya katika maisha yako. Ibada zetu huanza kuanzia saa 2 mpaka saa 7 kamili. Ukifika mahali pale siku ya Sunday, tutaabudu, tutafurahia kuabudu na kushiriki pamoja na wewe. Na weekdays mimi hupatikana kuanzia saa 4 mpaka saa 9 kamili, kuanzia Monday to Friday. Ukifika mahali pale utanipata, na ninakukaribisha sana katika jina la Yesu Kristo. Shalom, shalom, shalom.